Asanteni waheshimiwa wachungaji, Mheshimiwa Naibu Katibu wa Chama cha Demokrasia, Mheshimiwa Mweka Hazina wa Baraza la Wanawake Chadema, waheshimiwa viongozi wa mikoa kanda mbalimbali mlioko hapa, waheshimiwa wanachama, wananchi, majirani mlioko hapa, itifaki nimezingatia. Kwa majina naitwa Aisha Machano Ame, ni mwenezi wa Baraza la Wanawake Chadema. Nipo hapa kwa niaba ya viongozi wangu wa BAWACHA Taifa. Nimemwakilisha mwenyekiti wa baraza anaitwa Sharifa Seman. Nimemwakilisha katibu wangu mkuu Catherine Ruge. Nipo hapa kuwakilisha hawa kutokana na hili jukumu zito. Majukumu ni mengi, tumegawana, wao wako katika majukumu mengine na mimi nimekuja kumsindikiza mdogo wetu, mtoto wetu Sara Alex. Ndugu familia, poleni sana, poleni sana sana sana. Mwenyezi Mungu atakupeni faraja aliyoiondoa kwa siku hii yatokea Ijumaa mpaka leo mnapokwenda kumfukia. Mwenyezi Mungu alituumbia hichi kifo, lakini akaumba na sahau. Nina imani mtasahau, nina imani mtatizama maisha yalokuweko mbele yenu, hasa na watoto walowaacha. Mtalia sana kila mkiwakumbuka hawa watoto, kila mkiwaona hawa watoto, mtalia sana. Lakini mnapolia basi mwambieni Mungu asante, ulichukua jina la Sara lakini umetuachia jina la Sara, bado tunaendelea kulienzi hilo jina. Poleni sana. Naweza kusema familia mumeumia kwa kupoteza zamana yenu au adhima yenu, kipenzi chenu, lakini na sisi wanachadema hasa BAWACHA tumepoteza katika baraza letu. Naweza kusema sisi tumeumia sana kuliko familia, lakini nyinyi pia mumeumia. Mungu ndo anayejua nani ameumia zaidi. Sara alifanya kazi ya baraza la wanawake Chadema, alituwakilisha vizuri katika nchi ya Tanzania. Amezunguka, ameitangaza chama hasa BAWACHA. Alitunga nyimbo nyingi Sara za kuhusu baraza la wanawake. Tumeumia, tumepoteza, lakini Mwenyezi Mungu ametuondolea Sara, lakini nina imani atatupa wengine, kwa sababu alikuwa ana kikundi cha ana grupu lake la wanamuziki ambao amewaandaa Tanzania nzima, alikuwa wanakaribia kwenye 26. Kwa hiyo nina imani katika hao 26 watazaliwa Sara mwingine mpya, na imani atakuwa mzuri kama huyu alolala hapa leo. Nipende kuwaambia wananchi au wanachadema kwa ujumla tuliokuweko hapa, twendeni tukaishi na maneno ya wachungaji walioyasema hapa. Hii ni njia tu amepita Sara kama kutangulia mbele yetu, lakini sisi sote tuko nyuma yake. Pacha wangu amesema ingekuwa umauti unakwenda kwa umri, basi mimi hapa nilikuwa namtangulia Sara, lakini Mungu hakupanga hivyo. Siku anapotuumba, kila mmoja anapoumbwa katika tumbo la mama yake anapewa kabisa siku ya kurudi. Kwa hiyo Sara alipewa siku ya Ijumaa tarehe 21. Mimi na wewe hapa hatujui tutaondoka hapa tutarudi majumbani kwetu au hatutofika majumbani kwetu, na sisi umauti utatukuta majiani. Kwa hiyo twendeni tukaishi na msiba huu, iwe funzo kwetu, iwe ni funzo katika vichwa vyetu. Usione kwamba yeye alikuwa ana haki ya kuondoka siku ya tarehe 21. Hapana, ni Mungu tu amempenda kamchukua. Kwa kusema hayo mafupi, naomba niseme Mwenyezi Mungu aende akampe Sara maisha mema kaburini aliyoyaandaa. Asanteni sana. Peoples.
Asante sana.